Ambalo tumekusanyika kwa pamoja ili tupate kuanza rasmi. Lakini basi kabla ya kuanza, ni vizuri nimkaribishe mchungaji kiongozi Mkunda aje atufungulie kwa maombi ili tupate kuanza rasmi. Na ningependa au ningeomba baada ya maombi, kama hautajali sana nikusumbue, sawa, ni kiroho kabisa mlivyofanya, basi nikukaribishe huku mbele. Naona viti hapa tumeviacha sana, kwamba ukialikwa harusini basi wewe basi najua umefanya vizuri kabisa, lakini basi ili usije ukanyanyuliwa tena, basi baada ya maombi ya mchungaji nitaomba tujaze kwanza hivi viti vya mbele ili basi wale wanaochelewa waweze kusimama kule nyuma. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya leo. Sante Mungu wetu, umetupa uzima, umetupa nguvu hata kuweza kusafiri na kuja mahali hapa kwa ajili ya jambo la binti yetu. Tunahitaji Mungu uweza wako ukawe pamoja nasi tunapokwenda kuanza kikao hiki. Naomba bariki yote yatakayokwenda kufanyika, sifa na utukufu vikawe kwako, ili katika mwanzo huu na kikao hiki cha kwanza kikalete taratibu zote ambazo zitafanyika kwa ajili ya jambo hili. Nahitaji Bwana ukaanze nasi agenda zote ambazo tunakwenda zungumza mahali hapa. Tunahitaji Bwana ukatutangulie, tuanze na wewe, na wewe Bwana ukaonekane kwa hatua zote hata mwisho. Tunahitaji kamalize ukiwa pamoja nasi, tukiwaombea mtarajiwa. Tunahitaji Bwana ukaendelee kumtia nguvu, hatimaye kuona siku yake inafika kama ulivyokwenda kupenda kufanya jambo hili. Basi Mungu, katika kuanza tunaweka haya mikononi mwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baada ya maombi hayo, niombe basi tutekeleze lile ombi ambalo nimewaomba, kama hutajali. Niombe tusogee huku mbele. Tuanze na viti vya mbele kabisa hapa. Viti hivi vipo kwa ajili yetu, kwa ajili yako sana, kwa mmoja mmoja. Ningetamani kuwataja majina yenu moja moja, lakini kwa sababu ya muda tulio nao haututoshi. Itoshe tu kusema kwamba Mungu akubariki sana wewe ambaye umeona ni vyema basi tulipokuita, tulipokuomba, familia ya Samuel Kidudu ambayo ina jambo lake, na kama kawaida wa Afrika huwa hatupendi kula peke yake, tukaona ni vizuri kula pamoja na majirani, kushiriki pamoja na majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo mimi ninapoona uwepo wako najisikia faraja sana na naona kupendwa sana. Kwa basi na mimi kwa niaba ya familia ya Kidudu tunawapenda. Kwa ajili ya hilo basi niwakaribishe jambo lilopo mbele yetu.
Kwa majina naitwa Benedict Mayunga, msemaji wa familia ya Samuel Kidudu, na wakaribishe kwenye maandalizi. Hiki ni kikao cha kwanza kwa ajili ya maandalizi ya send off ya binti yetu Dainess. Tunamshukuru sana Mungu. Katikati ya familia hii binti yetu amepata mwenza mtarajiwa ambaye tunatarajia mwezi wa 6 kwenye tarehe 25 jambo hili litakuwa ni kama ndio send off yenyewe. Sasa kwa kuwa jambo hili limekuwa ni kubwa na ni gumu na ni zito kwetu sisi, ndio maana tumeomba msaada kutoka kwako ili basi uweze kuungana pamoja nasi tuweze kufika mahali ambapo tutafurahi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwakaribishe sana, jisikie kabisa uko nyumbani mwa Bwana. Usijisikie uko nyumbani, sababu jisikie uko nyumbani mwa Bwana. Amen. Na hivyo sasa ushiriki wako ni wa muhimu sana. Uwepo wako ni wa muhimu sana na ushiriki wako ni wa muhimu sana. Na kwa ajili ya hilo nilete moja kwa moja kama nilivyokuwa tumesema kwamba lengo la kukusanyika hapa ni kwa ajili ya send off ya Dainess. Nimeshataja kwamba itafanyika lini. Ningependa niseme vitu vyote ili basi nikikaa tuweze kukaa moja kwa moja. Familia hii imekuja na viongozi, ambao watatusaidia kutuongoza. Tunajua sisi sote ni wa muhimu, lakini basi hakuna jambo linaloweza likafanyika bila kuwa na kiongozi. Kwa basi tumekuja na viongozi kadhaa na kamati mahali ambapo tutahitaji msaada wa kuongeza, tutawaomba mtuongezee. Tumekuja na mwenyekiti wa kamati, kwa sasa hajafika, amechelewa kidogo kwa sababu ya majukumu ya kikazi, lakini yupo mwenyekiti wa kamati hii. Tumekuja na makamu mwenyekiti au mwenyekiti msaidizi yupo. Tumekuja na katibu wa kamati atakayeturatibishia mambo haya, na tuna katibu msaidizi kiasi kwamba anapokuwa hayupo huyo katibu, basi huyo katibu msaidizi ataratibu mambo haya. Tumekuja na mhasibu pia ambaye atatushikia michango yetu na fedha zetu ambazo tutakazokuwa tumezikusanya au utakuwa umekusanya, atatutunzia. Lakini tumekuja na mshauri ambaye atatusaidia kushauri mambo mbalimbali, na tunamshauri pia msaidizi. Kwa hiyo hao ndio ambao kamati au nini familia ilionelea ni viongozi kwenye ile ngazi ya juu, lakini pia kuna viongozi wa kamati ndogo ndogo. Tumejaribu kuweka kadhaa, lakini tunaamini kwamba jambo hili ni kubwa. Kwa hiyo pale ambapo tutakuwa tunahitaji msaada mtatusaidia kuongezea. Na baada ya kusema hayo, sija nikawachosha sana. Send off ya binti yetu tulikuwa tunatarajia kama nilivyosema tarehe 25 mwezi wa 6, na itakuwa ya vinywaji ambavyo vinakubalika kwa watu wote, kwa maana ni vinywaji baridi, na tunatarajia kuwa na idadi ya watu takribani 500.
Tarajia kuwa na watu takribani 500 ambao ndio ambao tunatarajia kwamba siku ya send off tuweze kukutana nao. Lakini pia tunajua jambo lolote lile ambalo linaloanza haliwezi kuanza bila kuwa na kianzio. Na nimesema kwamba nimekuomba wewe utusaidie. Sasa msaada manake kuna mahali ambapo unaanzia, kule kuna unapokuwa umeshindwa kufikia basi utahitaji msaada. Kwa hiyo familia ilikuja na uchokozi wa jambo hili kwamba ili kuweza kulikamilisha wamekuja na shilingi milioni 3. Kwa hiyo hicho ndicho kiwango ambacho familia imekuja nacho. Sasa kwa idadi hiyo ambayo ya watu 500, ndio maana tukaomba msaada kutoka kwako. Lakini sisi basi tuliona kwamba milioni 3 haisingeweza kutosheleza hao watu. Ndio maana tukaomba msaada kutoka kwenu. Na kwa ajili ya hilo sasa ni muombe makamu mwenyekiti pamoja na katibu sasa, maana si ndio inaanza kazi. Nimuombe makamu mwenyekiti apite mbele hapa pamoja na katibu ili aweze kuja kuanza ratiba hiyo, na nikabidhi rasmi sasa kwa ajili ya kuanza ratiba. Karibu makamu mwenyekiti au mwenyekiti msaidizi.
Naomba mniwie radhi kwa sababu kiti nilichokikalia sio cha kwangu, mhusika mwenyewe atakuja baadaye, lakini kwa sababu mimi ni msaidizi wake inabidi niendeshe kikao. Jambo la pili, kwa wale msionifahamu, naomba mniwie radhi. Uongeaji wangu huwa ni uongeaji fulani hivi ni uongeaji wa kipekee, utadhania tunagombana, lakini usihofu. Hiyo ndio uongeaji wangu. Kwa hiyo uwe na amani, usije ukasema ah, huyu mzee mbona kakasirika? Sijakasirika, ndio uongeaji wangu. Kwa hiyo muwe na amani. Unaona hapa wanacheka, wananifahamu sana. Haya, labda tuanze kwanza kuwafahamisha viongozi ni nani. Mimi naitwa Emmanuel Rwambali ambaye nimependekezwa niwe makamu mwenyekiti, lakini mwenyekiti wetu ni Profesa Dismas Mwaseba. Huyo ndiye mwenyekiti wa hii kamati, na katibu ndugu wangu hapa, huyo ni Profesa Catherine Msuya. Katibu msaidizi ni Dr. Haule. Haule yuko wapi? Haule yule pale. Mhasibu,
Aule.
unaomba uje huku bwana. Mhasibu wetu ni Profesa Susan Nchimbi Msola. Huyo ndiye mweka hazina wetu. Mshauri wetu ni Profesa Rutatora. Yuko hapa? Hajafika. Na mshauri msaidizi ni Dr. Mishili. Mishili. Kwa hiyo hao ndio viongozi kwenye kamati kuu. Nitamuomba katibu hapa aweze kutusomea wale walioko kwenye kamati ndogo ndogo au kamati tendaji.
Habari za saizi. Na majina ambayo yamependekezwa kwa ajili ya kamati ambayo itaongoza hii sherehe ya kumwaga binti Tumeshasikia kamati, viongozi wa kamati kuu, lakini wafuatao sasa watakao kuwa katika kamati mbalimbali. Tunaanza na kamati ya chakula. Mwenyekiti atakuwa ni Mama Ndosi. Mama Ndosi, tunaomba usimame tukufahamu. Mama Ndosi, ndio uliyesimama? Mama Ndosi yupo? Na katibu wake atakuwa ni Felista. Imeandikwa tu Felista. Sasa sijui ni Felista yupi? Felista ndio atakuwa katibu. Wajumbe ni Betty Abel, Jessica Sabugo. Ndio vizuri mkafahamiana. Felista yule pale katibu wako. Jessica Sabugo, Teofilo Chiziza, Teofilo Chiziza. Alafu naona kuna Felista mwingine ametajwa, sijui ni Felista mwingine au ndio yule yule, lakini huyu ni katibu Felista. Ila kuna Felista mwingine ametajwa. Tunaingia kamati ya vinywaji. Mwenyekiti ni Gosbert Shausi. Tunakuomba Gosbert Shausi usimame ulipo. Niona mwenyekiti. Katibu atakuwa ni George Mbago. Ni vizuri watu wakasimama kwa sababu inawezekana msifahamiane. Kwa hiyo George Mbago ndio atakuwa katibu wa chakula. Wajumbe ni John Jekonia. Jekonia yuko katika kamati ya chakula. Sofia Yozeki, Sofia Yozeki, Jerida Daudi, Jerida Daudi, Pius Shalitie, Pius Shalitie, Fatuma na Zahara. Kama kuna mtu unamfahamu unamfikishia tu kwenye ujumbe kwamba yuko kwenye kamati ya chakula. Kuna kamati ya mapambo, mwenyekiti ni Glory Mela. Ha? Nitasoma zote. Kamati ya vinywaji. Bwana, hiyo ni kamati ya vinywaji. Ambayo hiyo ni mwenyekiti ambaye ni Gosbert Shausi, katibu ni George Mbago, wajumbe ni George Jaconia, Sofia Yozeki, Jerida Daudi na Pius Fatuma pamoja na Zara. Hiyo ni kamati ya vinywaji samani. Kwa hiyo kamati ya mapambo mwenyekiti wake ni Glory Mela. Glory Mela. Katibu ni Anet Malima. Anet Malima, popote ulipo simama ufahamiane na Glory Mela. Na wajumbe ni Frida, Mrs. Simon, alafu na Joyce Mayala. Namba 4 ni kamati ya burudani na kumbukumbu. Mwenyekiti wake ni Haule. Ndio Haule huyu huyu tena. Kwa hiyo Haule utakuwa ni katibu msaidizi, lakini wewe ni mwenyekiti wa kamati ya burudani. Katibu ni Oscar Chitila. Oscar Chitila. Mjumbe ni Andrew. Kuna Isaac, ndio wajumbe wako. Tunaingia kamati ya kadi, mapokezi, ulinzi na usalama. Mwenyekiti wake ni Kiaruzi. Kiaruzi mwenyekiti. Katibu ni Margaret Sanya. Katibu ni Margaret Sanya. Wajumbe ni Madaha. Tunaomba wasimame. Madaha, kuna Karungwizi, kuna Nasibu Norbert, Nasibu Norbert, kuna James Dominition, alafu kuna Matendo Masumbuko, Matendo Masumbuko, kuna Babili. Babili nimemwona ananiangalia, simama mwenzako wa kufahamu. Haya, kuna kamati ya usafiri, ni kamati nyingine. Mwenyekiti ni Martin Respicus. Martin sijamuona lakini atafikiwa. Katibu ni Alvin Msafiri. Wajumbe wengine ni Robin Fumito, Andrew, Daudi na Yolamu. Tunaingia kamati ya maombi.
Yetu yaweze kwenda vizuri. Kamati ya maombi mwenyekiti wake ni Benedict Mayunga, katibu ni Mama Bura, wajumbe ni Melina Mkunda, Kedia Elidadi, Wilson Senyagwa, Msaki na Busindeli. Wasimame, nitakuwa vizuri kama mkisimama. Mwenyekiti, nimemaliza kusoma kamati kama ulivyoniambia.
Asante katibu. Nina ujumbe mwingine tena hapa. Nadhani mzee wa familia alitamka tarehe itakuwa lini, lakini pia akazungumzia mchango wa familia. Lakini pia tunapenda kuwafahamisha wajumbe kwamba ukumbi ambao umeshaandaliwa kwa ajili ya hiyo shughuli ni ukumbi wa Tanzanite, na MC ambaye atashughulika na suala hilo anaitwa MC Shangwe. Shangwe uko hapa? Kama Shangwe upo, tunaomba usimame. Shangwe. Inaonekana hayupo. Lakini huyo ndiye atakayekuwa MC wa sherehe. Baada ya kueleza hayo, nirudie maneno ya msemaji wa familia. Msemaji wa familia amesema tumealikwa hapa ili tusaidiane kusukuma ili gurudumu. Sio gurudumu rahisi, ni gurudumu gumu, lakini lazima tujitoe ili tuweze kufanikisha hiyo shughuli. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye gurudumu gumu. Gurudumu gumu hilo ni la sisi kujitolea. Ni muda mzuri au muda mwafaka, Waswahili wanasema muda wa kujitolea utasukuma hilo gurudumu kwa kiasi gani. Nilikuwa nawasiliana na mwenyekiti wangu hapa, bahati mbaya hakuweza kupokea simu kwa sababu huyo ndiye mkubwa wetu, huyo ndiye alitakiwa atuongoze kwanza kwa kusema yeye anaanzaanzaje kulisukuma hilo gurudumu. Lakini ni sijui niite ni bahati mbaya. Yaani wewe huko uliko huko huwezi kuongea mpaka mimi niseme wewe ongea. Unaona? Usifanye mchezo, cheo kikubwa sana hiki. Kwa hiyo nasema kwa mwenyekiti kutokuwepo imekuwa ni fursa kwako. Kwa hiyo labda mimi nianzishe, lakini ili gurudumu nalo lianzisha, naomba kitu kimoja. Tafadhali sana usinitizame mimi alafu ukasema mimi nitasukuma zaidi au nitasukuma kidogo. Wewe sukuma kwa wakati wako, kwa uwezo wako. Kuna daftari litapita hapa. Tunaomba kila mtu ajiandikishe, na mahali panaposema full address, hatuhitaji address kwa kweli. Pale tunataka utuandikie namba ya simu. Kwenye full address tuandikie namba ya simu, hususan namba yenye WhatsApp. Namba ya simu, namba yenye WhatsApp. Kama hamna WhatsApp sio mbaya, tuandikie tu namba yako, lakini tutafurahi kama utaandika namba yenye WhatsApp. Mwenyekiti anasema atasukuma hilo gurudumu kwa 400,000. Tusipoteze muda, mimi kama makamu mwenyekiti nitasukuma kwa 200,000. Na miza kwangu natoa leo leo, ili kusudi kama kuna kulipia ukumbi sijui nini tuanze kufuti hizo bili. Sasa nije kwa katibu wangu. Karibu katibu.
Sio vizuri nikawa juu ya viongozi wangu.
Hayo ndio nimekataa.
Lakini nimesema nitachangia 400,000.
Karibu mweka hazina.
Mimi nasema nitachangia 300,000 na tayari nimeshachangia kwenye akaunti ya Kidudu.
Asante. Katibu msaidizi.
Na mimi nitachangia shilingi 200,000, lakini kwa sasa nitaanza na shilingi 100,000.
Sasa hiyo mmesikia huku ni meza kuu. Lakini msichukue usemi wa katibu wangu. Sisi hapa sio marais kwamba rais yuko pale alafu sasa mimi nipite. Hiyo hairuhusiwi. Kwanza fikiria kitu kimoja. Una ukaribu gani na Samuel Kidudu? Hiyo ndio iamue unasukuma hilo gurudumu kwa kiasi gani. Sawa jamani? Mjisikie huru. Haya, tuanzie wapi? Kushoto, kulia? Dada, unanishauri vipi? Tuanzie wapi? Nauliza hivi kwa sababu kuna watu wana imani sijui mkono gani, sijui ukoje. Mimi hiyo imani sina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
150,000.
Samahani kidogo, naomba jina.
Jina.
Jina naitwa Mchungaji Asgard Mkunda.
Adrian
Asgard Mkunda, 150,000 naiwasilisha.
Asante. Karibu.
Naitwa Gideon Mhava, naahidi 120,000.
Rudia jina.
Gideon Mhava, sio Mu, Mhava.
Mhava. Mhava. Aha. Kule kule.
Kule kule.
Kule kule.
amesema 150,000.
Mhava kasema na 20. Karibu ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Alvin Msafiri, mimi naahidi shilingi 100,000.
Alvin Msafiri 100,000, makofi. Alvin Msafiri. Tunaenda taratibu kidogo ili tuchukue takwimu. Karibu dada.
Kwa majina naitwa Helena Ntemo, lakini natumika kama Mrs. Edison hapa. Naahidi 120,000. Mrs. Edison.
Jina rasmi.
Lipi unataka sasa?
Jina rasmi.
Mrs. Edison.
Nani?
Mrs. Edison Lwazengo.
Edison. Jina lakini la kwako la mwanzo nani?
La mwanzo hilo.
Helena.
Helena.
Helena Edison.
Lakini vinavyofahamika kwa sababu nataja
Sasa kwa mfano kwenye simu, eti jina gani liko kwenye simu? Helena.
100,000.
100,000. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Sadok Lucas Kiomo, natoa shilingi 150,000.
Bado
Lucas Kiomo. Kiomo. 100,000.
Vitus Karungwizi 200,000.
Kwa nguvu kidogo. Rogers Dos. Kiasi gani?
130,000.
130,000. Makofi tafadhali.
Tanguliza kiasi gani?
Umelipa zote? Umelipa zote au umetanguliza?
umetanguliza ngapi?
Umetanguliza ngapi? 30. Dada hapo nyuma. Tunaenda hivi. Twenda hapo.
Aule huyu ni 100,000.
Rosie?
Kiomo natanguliza 50.
Ah, kimo umetanguliza Kiomo hapa.
Rosie kiasi gani?
Kiomo 50,000.
Julia. Julia nani? Sasa. Sasa. Kiasi gani? 100,000.
Una kitambulisho?
Kama unatanguliza unasema unatanguliza kiasi gani?
Ali.
Simama, simama.
Agurwa.
Simama wakuone mamangu.
Agurwa Mazengo.
Agurwa.
Utangulizi. Agurwa Mazengo 100,000.
Next. Asante kwa kusimama.
Joki Mbago.
Sogea kaka.
Eliudi Mkiza. Eliudi Mkiza 100,000. Hapo
Masudi Mgandu na ahidi 100,000.
Masudi Mgandu. Joyce Tengeneza.
Aliyetoa
Ngoja kwanza aule.
Rogo 110,000. Karibu.
Anifa Eston.
Anifa.
Eston mke wa waziri.
Anifa nani?
Eston.
Eston.
Hilo jina la pili aule nini?
Anifa Eston aka Mrs.
Waziri Mo.
Aka Mrs. Waziri.
Lipi sasa linajulikana? Kila chukua
Mwaga 110,000.
Felista Chimwaga 110,000.
Gogoro. Akimwaga. Sasa mwaga hela hapa.
Fatuma Musa 150,000.
Fatuma Musa 150,000.
Glory Mela 200,000.
Glory Mela 200,000.
Mimi sijakusikia. Rudia. Asante.
Hope, Hope, Hope ya matumaini, Hope, Hope kiatu 100,000. Kalekwa Misamo 100,000. Ngoja samahani, pole pole. Jina la kwanza?
Fidelis David.
Fidelis David.
David.
Devli. Debli. Fidelis Debli. Fidelis Debli.
Kamati ya mafuta ya kula au ya gari au
Ya 150,000.
James Kapaya. James Kapaya 150,000, 150,000.
Mr. and Mrs. Herman Bura 200,000.
Mr. and Mrs.
Herman Bura.
And Mrs. Godfrey Kiko.
Mr. and Mrs. Godfrey Kiko 100,000.
100,000.
Modesta Njau 100,000.
Yes.
Godfrey Kiko tayari?
Nani?
Mr. and Mrs. Godfrey Kiko tayari?
Tayari.
Haya, karibu.
Modesta Njau 100,000.
Modesta Njau. Modesta Njau 100,000, lakini
Maximilian Magunguli
kuna anamwakilisha pia Maximilian Magunguli
100,000.
ambaye ni 100,000 pia. Niwahi kidogo mama. Nani? Mr. and Mrs. Omari. Omari Idi. Mr. and Mrs. Omari Idi
Kiasi gani?
100,000.
Mr. and Mrs. Fumito Robin shilingi 110,000, utanguliza 20.
Samahani kidogo, jina unaweza kurudia tena?
Robeni Fumito.
Roden.
Roben.
Roben. Roben Fumito.
Fumito. 110,000.
Karibu.
Nestori Salika, shilingi 100,000.
Nestori Salika.
Salika.
Nestori Salika. Salika.
Edina Maximilian 100,000.
Edina Maximilian 100,000. Mariam Kalima 110,000.
Mr. and Mrs. Emmanuel Kikuo. Kikuo 100,000.
Emmanuel Kikuo.
Jonathan David Lumambo 110,000.
Ji?
Ndio nataka nikuandikishe hapo. Jonathan.
Huyu mwana anasema jina hili hatuwezi
Kidogo.
Mr. Yohana, Mr. and Mrs. Yohana Daftari. Yohana Daftari.
Yohana Daftari. Mr. and Mrs. Yohana Daftari. 100,000. Mr. and Mrs. Yohana Daftari 100,000.
Mr. and Mrs.
Mr. and Mrs. Luseko Amos.
Natanguliza 20,000 na ahidi 120,000. Alafu naleta mwenyewe nipate upako wa kuweka hazina.
Hapa tunafahamiana pia kwa ujumla wetu. Tafadhali jitambulishe.
Mimi sijajitambulisha.
Kabisa.
Naitwa Innocent Babili.
Innocent Babili.
Mr. and Mrs. Richard Meena 120,000. Alafu
subiri kidogo mama.
Ingine ni Mwalimu Lydia Bupilipili ameniambia nitaje 100,000. Mwalimu Lydia Bupilipili 100,000.
Steward Soongo. Steward Solongo. Steward Solongo 100,000. Naomba kule naye hakuwa anakusikia.
Mr. and Mrs. Mashaka Salimu. Mr. and Mrs. Mashaka Salimu. Hadi 100,000.
Mr. and Mrs. Mashaka Salimu 100,000 imepunguzwa 20,000. Ndio.
Mimi naitwa Jeremia Ruben. Na ahidi shilingi 100,000.
Jeremia Ruben.
Mr. and Mrs. Russell Madaha 160,000 na punguza 50,000.
Kwa majina naitwa Tabulei Kekeno.
Nani?
Tabulei Kekeno.
Tabulei
Kekeno. Naahidi kutoa shilingi 80,000. Kekeno.
Mimi Mabebe Mtumva na mwenzangu hapa Ngoza mweke kifukai hata ongea. Natoa 250,000 na ahidi.
Mabebe jina la
Mabebe Mtumva.
Naitwa Ernest Marwa, nitatoa 130,000 kama ahadi.
Ingia na baraka.
Na baraka za Bwana.
Mchungaji Wilson Senyagwa.
Mchungaji Wilson Senyagwa.
Innocent Msindeni tutatoa shilingi 200,000.
Daudi Yola na ahidi 100,000. Natanguliza 20,000.
Ile simama, majina yangu naitwa Yotam Pesa.
Naahidi 100,000 na tangulizi 30,000.
Teo Chiziza naahidi 100,000.
Teo Chinziza.
Chiziza. Chiziza.
Chiziza.
Yeah.
Teo Chiziza 100,000. Tunataka kukusikia jina. Mr. and Mrs. Mbita.
100,000.
Roda Mhenga 100,000. Beti Abeli 100,000. Karibu.
Lucy Sanga 120,000.
Lucy Sanga 120,000.
Sanya 100,000.
Margaret Sanya. Karibu.
Mr. and Mrs. Malima naahidi 100,000.
Samahani kidogo. Malima nani? Ndio, yani
Mr. and Mrs. Simon 100,000.
Mr. and Mrs. Simon. Eh? Mr. and Mrs. Sylvester Simon. Sio Sylvester Haula, Sylvester Simon.
Mr. and Mrs. Chausi 260,000.
Kwanza hiyo ingizwa.
Onesmo Hanje 100,000.
Onesmo Hanje.
Ule
Onesmo Hanje 100,000.
Wa pili Amina Boto 100,000.
Amina Boto.
Watatu Mr. and Mrs. Edgar Mikongoti 150,000.
Edgar, Mr. and Mrs. Edgar Mikongoti 150,000.
Wanne ni Mr. and Mrs. Michael Amanzi 100,000.
Michael
Abdalla Lusewa 100,000.
Abdalla Lusewa.
Gilbert Sogomba 110,000.
Mr. and Mrs. Yoto 100,000 na punguza 20,000.
Ngoja kwanza jina Mr. and Mrs.
Otto.
Otto
Isidori Otto.
Eh?
Mr. and Mrs. Isidori Otto.
Igori.
Isidori.
Melina Alex 100,000.
Merina
Nation Machali 100,000.
Nation Machali.
Machali.
Nation Machali.
Umetoa kiasi gani? Naomba tujipigie makofi. Kwa sababu hatujui hicho ulichokitoa ni kiasi gani. Kwa wale wa Kristo, kumbukeni, kuna mama mjane alienda akatoa shilingi ngapi? Yesu akasemaje? Ametoa kuliko wote, kwa sababu yeye kilichokuwa kule ndo alitoa chote, sio wale waliokuwa wanakuja wanamwaga masahani yanaanguka huko. Kwa hiyo wote tunawashukuru, ulichokitoa ndio hicho ambacho Mungu amekubarikia. Kwa hiyo niwashukuru sana. Joshua, kulikuwa na msemaji wa familia, lakini sasa tunaomba wazazi, karibuni hapa mbele, watu wawatambue, mjitambulishe na watu wawatambue. Karibu sana, karibu.
Asante mwenyekiti kwa nafasi hii. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu
Imependeza tupate nafasi ya kuwepo hapa, lakini kikubwa zaidi ninawashukuruni ninyi ambao mumeona vema kuja kututia joto. Mungu awabariki sana sana sana. Sasa baada ya kusema hayo, mama ana changamoto kidogo, naomba tu asimame wasalimie. Ana changamoto ya mguu tu. Karibu salimie kidogo. Ni mguu tu, lakini mengine labda pia nimuombe tu mama kama anaweza kaanzisha kigelegele kwa ajili ya kushukuru. Karibu sana. Mbarikiwe sana.
Asante sana wazazi. Wakati kiti mwenyekiti ambaye nilikuwa nimemshikia kiti chake, ila sasa hivi siwezi kumpa. Mpaka nimalizie utamu wote. Sasa hizi yeye atoe macho. Mwenyekiti wetu ni huyu hapa, Profesa Dismas Mwaseba. Huyu ndio mwenyekiti wa hii kamati na tayari alishatoa pledge yake, mlisikia niliwatangazia. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamkaribisha akae pembeni pale. Wakati mweka hazina anaendelea kupiga hesabu hapa, sababu lazima tuwape taarifa mambo yameendaje. Tunamuomba mzazi. Mzazi ana pledges ambazo amezipokea. Kwa hiyo tunamuomba aje hapa mbele atutajie ili tuweze kujua.
Tu ambao wako na sisi kwenye kikao, lakini majukumu yamewabana, wameshindwa kufika, lakini wameahidi. Kwa hiyo naomba niwataje. Tunaye Sofia Fred Maka ametoa
Ameahidi.
ameahidi 120,000. 120,000. Sofia Maka. Sofia Fred Maka 120,000. Tuna Faraja Alphonse 200,000. Tuna Furaha Ngavatula 100,000. Tuna Dr. Kolda
Oda ya K ya C.
C. Kolda 170,000. Tuna Joyce Mfugale 100,000. Na Siwel Nyamba, Siwel Nyamba 150,000.
Habari za jioni. Katika mahesabu yetu tunaona kwamba tulioko hapa na waliochangia, yani waliotoa ahadi ni watu 113, na michango iliyoahidiwa ni milioni 17,701,500. Hela iliyotolewa taslimu leo hapa ni 921,000, ambayo imebaki tunatakiwa tuendelee kutoa ni milioni 16,780,500.
Nawashukuru sana kwa michango yenu, asanteni.
Jamani, makofi tujipigie wenyewe. Asante sana. Wenye mamlaka na usemi ni ninyi, kamati kuu. Tuna ombi moja. Katika hii sherehe pia tunafikiria kuwaalika watu, ndugu na jamaa labda wa mbali kwa kadi. Kwa hiyo tunaomba maoni, hao watu tuwatoze kiwango gani? Naomba pendekezo haraka haraka, saa zinakwenda.
Kadi double 80, single 50.
Wamesuggest japo 80 single 50. Unawaza tofauti na hilo? Kama sijakuona we simama tu, simama uongee.
Napendekeza 100,000 kwa 50.
100,000 kwa 50.
Asante mwenyekiti, nafikiri tu
Ongea kwa nguvu.
wazo langu tuweke 70,000 double, 40,000 single.
Haya, tuna wanaosema 70 40. Kwa haraka haraka wengi wamesema 70 40. Lakini labda pia tufikirie hiyo 40, hiyo 40 inaweza ikatusaidia kwa huyo mtu kupata mahitaji kwenye sherehe hii. Unasemaje?
Ninaamini kwa sehemu umefanya sana na familia sasa tumeona kabisa kwamba tuna ndugu wa karibu sana. Kwa ajili ya hiyo tutaendelea kukuombea wewe ambaye umeahidi. Tunaamini tutafika mahali ambapo kila mtu atasema hakika siku ile ilikuwa ni njema. Na kwa ajili ya hivyo, mgeni akikutembelea nyumbani Kiafrika, huwezi kukosa kumpa hata maji. Kwa hiyo nishukuru sana mwenyekiti pamoja na management yote nzima pamoja na wajumbe ambao namna ambavyo mmetutia joto. Baada ya kusema hayo, basi tuna chakula ambacho familia ilikuwa imeandaa ili basi unapokuwa unatembea usitembee kinyonge, utembee huku ukifikiri ile shilingi 100,000, lakini huku umeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe sana management.
Samahani kidogo. Samahani kwa haraka kidogo. Kuna watu walikuwa na orodha ya watu waliowatumia kwa ajili ya ahadi. Nafikiri kuna wachache nimeona kama wameweza kuwaingiza, ila kwa wale ambao walikuwa na watu ambao tayari wamesha, lakini bahati mbaya hawamo humu kwenye hili daftari, kwa maana kwamba wewe umesaini wewe mwenyewe ukasahau kuwasaini wale walio kuomba uwasomee ahadi zao. Tungeomba basi wakati mambo mengine yanaendelea uje utusaidie kuingiza yale majina kwa ajili ya kutengeneza ile familia ya maandalizi ya hii, kwa maana ya ile WhatsApp group.
Ni kwamba tutakapopata chakula na tutakuwa tumeagana kwa namna hiyo. Basi mchungaji, karibu uombe kwa ajili ya kuahirisha ratiba hii na kuombea chakula na kuombea makutano wanapomaliza kula waweze kusafiri salama.
Amin. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tafadhali. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao hakika tumeona Bwana umekuwa katikati yetu. Asante kwa viongozi, mwenyekiti na viongozi wote ambao wameongoza mkutano huu na tumemaliza salama. Nashukuru sana hata kwa ajili ya familia walioona vema kuwaita watu wote waliofika mahali hapa. Mungu, tunakushukuru kwa yote ambayo yamekwenda kufanyika mahali hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu endelea kuonekana katika vikao vijavyo.
Naombea management na wajumbe wote ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria leo. Naomba Bwana mtie nguvu mmoja mmoja ili kukamilisha jambo hili ambalo ni jambo la baraka sana kwa ajili ya binti yetu. Naomba Mungu bariki hata vyakula vilivyoko mahali hapa Bwana, bariki vitakase, bariki matumbo yatakayopokea, aendelee kutiwa nguvu zaidi. Tunaombea moja mmoja ataondoka hapa na kurudi kule alikotoka. Naomba Bwana ukabariki usafiri wa kila mmoja anaokwenda kusafiria katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikikabidhi haya mikononi mwako katika uweza wa jina lako. Ninaomba na kuamini kwamba Mungu utakuwa na kila mmoja katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amen.
Amen.